Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu ambaye umekuwa nasi kwa muda wote, hichi ni kipindi adhimu. Leo niko maeneo ya mbali kabisa. Leo imelazimika nimsimamishe Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali maeneo haya, na kwa lengo ni kujuzana kwa dakika chache kabisa kunako mambo muhimu ambayo bila shaka yatakuwa na tija na kheri nyingi kwa ajili yako. Tuna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunayo kauli mbiu inasema, ukijua unachokitafuta utadharau unachokitoa. Kwa hivyo wewe ambaye unayotamani uyapate, basi kwanza kabisa na kulazimu udharau unachokitoa ili upate unachokitafuta. Hii ni fursa ya kipekee sasa. Mimi nalo swali kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakupeleka halafu kisha tutasema na tuone namna gani tunaweza kuwin na kufanikiwa kunako majambo mbalimbali. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza tukae na watu wenye hikima, kadhalika tuwaulize watu wenye ilmu.
Yalla yalla. Naam. Sahih. Sahih.
Bila shaka hapa na tukae na watu wakubwa.
Tukae na watu wakubwa. Sahih.
Sasa mimi leo nataka nitumie maneno haya Bwana Mtume kama muongozo wangu kuelekea katika kuyajua baadhi ya mambo.
Sahih. Tayib. Naam.
Nalo swali, tuna watu ambao wana kampuni, lakini kampuni zao tayari kila zikianza kunyanyuka zinarudi hatua 10 nyuma.
Sahih.
Kila zinapoonyesha sura ya kufanikiwa yanaingia mikwamo na mikwazo ambavyo vinapelekea kutokufikia na malengo. Lakini baya zaidi, watu hawa wenye kampuni wanajikuta wanaingia kwenye madeni makubwa makubwa kiasi ambacho wanashindwa namna ya kuweza kulipwa. Maana yake madeni yamewakaa kooni.
Sahih.
Sasa hawa watu ambao madeni yamewakaa kooni na muda wote ina viashiria vya wao kupoteza ile amani ambayo wako nayo ya kufanya mambo yao mbalimbali.
Sahih.
Hawa watu vipi tunaweza kufanya ili waweze kuwa katika hali iliyokuwa bora na waweze kunusurika kunako haya madeni na kampuni zao ziweze kukua?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hawa watu wananusurika haraka sana, haraka sana, na madeni yao wanalipa haraka sana, lakini kadhalika na kampuni zao zinanusurika na zinapaa haraka sana.
Naam, wanusurika. Allahu akbar. Kwa nini unasema zinapaa kwa haraka sana na madeni yanalipwa kwa haraka sana?
Naam, nasema hivyo kwa maana kila kitu kinapowekwa katika njia yake, basi mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam.
Hawa watu ambao wanazo kampuni lakini kampuni zao zina drop sana, lakini kadhalika na wana madeni makubwa makubwa, lakini kadhalika na amani zinaondoka kwa sababu wanadaiwa sana, cha kulipa hawana katika mazingira kama haya.
Naam. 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 Hawana.
Lakini fahamu kabisa kampuni ni asbabu hiyo, ni sababu inaweza kumuinua, na ni sababu inawezekana akalipa madeni yake, na ni sababu inawezekana akawa na amani kwa sababu kalipa madeni, kampuni inakwenda, mambo yanakuwa vizuri.
Naam. Kumuinua. Naam.
Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuokoa hii kampuni kwanza, ndio kitu kikubwa zaidi, ni kuokoa hii kampuni kwanza, kwa kuwa inashuka kwa kasi, tuipaishe kwa kasi, ili inapopanda kwa kasi, basi kadhalika huyu ambaye mwenye kampuni yake atapata natija kwa haraka.
Kwa jambo la kwanza ni kuokoa kampuni. Naam.
Akipata natija kwa haraka atalipa madeni, wakati kampuni inaendelea, mambo yanakuwa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu jambo la msingi kabisa ambalo linatakiwa lifanyike kwake na mambo yaweze kwenda vizuri.
Naam. Naam.
Kuna mdudu anaitwa hirba.
Hirba huyo,
Hirba ni yule kinyonga. Yani ili mambo yawe sawasawa na yawe vizuri, lazima atafutwe yule hirba, kinyonga, na ni vizuri zaidi apatikane kinyonga ambaye mzima, yani mkubwa mkubwa kiasi.
yani mwenye mchakato mwingi.
Sahihi kabisa, naam. Kisha baada ya hapo sasa mchukue yule kinyonga, mfanyie tadhbihi pale, mdhabihi vizuri, mchinje vizuri, alafu ile ngozi yake ianike katika jua.
Naam.
Ndio tunataka kampuni irejee katika nafasi yake na mambo yawe mazuri kabisa.
Naam. Naam.
Baada ya kuianika katika jua ile ngozi yake ikishakuwa tayari vizuri kabisa imara, kuna maneno pale huwa yanaandikwa katika sura ya Qur'an.
Allahu akbar.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huwa inaandikwa sura, bila shaka sura inaitwa Suratul Inshirah. Alam nashrah laka sadrak, katika ngozi ya yule hirba.
Nashrah laka sadrak. Naam.
Baada ya kuandikwa katika ile hirba, pia panapigwa hisabu za kampuni yenyewe, kwa maana kampuni ni ya nini, jina lake ni lipi, inapigwa hisabu, zinapatikana Basi inasomwa hii suratu Al-Inshirah kwa hisabu ya ile kampuni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ile sura tayari imeandikwa vizuri katika ngozi ya huyu hirba.
Naam. Ngozi. Allahu akbar.
Itakwenda sawa.
Naam.
Kisha baada ya hapo sasa inachukuliwa ile ngozi inatiwa katika moto mkali, inaungua mpaka linabakia jivu lake.
Jivu.
Baada ya kubakia lile jivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huchukuliwa na kwenda pale katika sehemu ya kampuni na kurashi pale, alafu acha ule utaratibu ukae takriban kwa muda wa masiku 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio utaratibu wa kuiokoa kampuni, na kuanzia hapo utaona bidhaa katika kampuni hiyo zitakuwa zikikimbiliwa sana, lakini tenda katika kampuni hiyo zitakuwa zikipatikana sana, na mazuri katika kampuni hiyo yatakuwa yakipatikana hatua kwa hatua.
Naam. Kwa hatua.
Huyu ata make money, huyu atameki mafanikio, hatimaye atalipa madeni, atakaa kwa salama, kwa amani. Kampuni imepata nusura hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu yangu we ambaye kampuni yako inasuasua, sasa unaweza kutumia njia hii ya kuweza kumpata huyu hirba ambaye ni nani? Kinyonga. Kinyonga huyo ujue.
Naam,
Huyo sio chura. Kwa maana kwa kinyonga anazo hesabu zake muhimu, na pia ipatikane jina la kampuni ambayo bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nalo swali kwa uchache kabisa.
yalla, naam,
Kuna watu ambao wakisikia kwenye kuandika tu Alam Nashrah kwenye ile ngozi ya kinyonga, basi jambo litakuwa limeisha, ambapo ukimpa gharama ya jambo lenyewe anasema hii kubwa.
naam,
Maana yake hawa ndo wale watu ambao tunasema hawajui thamani ya kile unachokitafuta.
Wanachokitafuta, naam.
Sasa namna gani tunaweza tukawaeleza hawa watu ikiwa tu wanalo jambo la msingi, lakini wanaliona kama jambo jepesi, na hasa wakiona kwamba yupo mfanyaji?
Jambo liko hivi, unajua kuna baadhi ya watu akili zao kidogo zina shida kwa hali, yani mtu anatazama hiki kinachofanyika leo, hatazami kama huyu anayefanya alitumia miaka mingi kukisoma hiki kinachofanyika leo.
Naam. Leo. Leo.
Yani na huu hiyo miaka yote mingi inatakiwa ilipwe na hiki kinachofanyika leo.
Leo.
Watu wengi sana hawajui hivi, yani anaangalia kinachofanyika hivi sasa, sio miaka mingi uliopoteza katika kutafuta hiki unachokifanya hivi sasa, ili yeye na yeye mambo yake yaweze kwenda sawa sawa. Ndio anasema wasemaji, mara nyingi tunarudia usemi huu, anasema ghaliban nudhayi'u lmalan bahthan anil mali, ni kawaida sana tunapoteza mali ili tupate mali katika hali za namna hiyo, yani tunatoa ili tupate, maanake biduni al-ikhraj, bila kutoa basi vile vile huwezi kupata kile ambacho wanachokusudia kukifikia katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Ba. Naam. Mali tupate.
Sasa hawa watu ambao yeye anataka afanyiwe, lakini ukimpa gharama anasema gharama hiyo ni kubwa sana. Huyu mtu hajui anachokitafuta, thamani anachokitafuta hajaijua. Yani tunamuomba mwanzo.
Sheikh, mimi naomba nigonge mwamba. Nataka naomba hapo hapo kabla kuendelea, nataka nigonge msumari kidogo hapo.
Naam, naam, sahih
Kuna mtu anataka, ana mpango wa milioni 600.
sahih,
Anataka umfanyie kazi kwa 200,000.
haitowezekana. Yani una mpango wa milioni 600 alafu unataka kazi yako ifanyike kwa 200,000.
600, 2.
Hii kitu inakuwa haiwezekani, kwa sababu na hata ikifanyika hiyo shughuli yenyewe haileti matunda.
Naam.
Lazima kitu kikubwa kifanyike vile vile kwa ukubwa wake, ndio mambo yatakwenda katika hali za namna hiyo.
Inafanyika ili mradi tu wake. Allahu akbar.
Yani hata maradhi yanapokuwa mazito na matibabu yake yanakuwa hivyo hivyo mazito, ndio mambo jinsi yanavyokuwa.
Mazito.
Sasa jambo lako ni kubwa la kukutana na rais, ili rais akupe tenda la kazi ya milioni 700 dola, lakini wewe hautaki kutoa hata 5,000 dola, alafu unatarajia mambo yako yatakuwa.
Naam. Dola
Mwisho wa siku watu watafanya ili mradi wamefanya tu, so wamefanya kwa taratibu, watafanya ili mradi wamefanya, bas khalas, habari imeishia hapo.
watafanya. Naam. Wafanye, maana apate ale, biashara imeisha. Manake huu ndio ule msemo unaosema usipomkirimu mwalimu na daktari ni watu wanaofanana.
Naam, naam. Inna tabiba walmuallima kilahuma la yansahani idh ma lam yukrama, daktari na mwalimu hawa wawili namna walivyo huwa hawatoi nasaha yenye kuleta matunda na natija iliyokuwa nzuri, ikiwa kama hawakirimiwi, hawatukuzwi, hawajaliwi, basi na wenyewe wanasema huyo ananidharau mimi, basi na mimi mambo yake nitayafanya kidharau dharau hivyo hivyo.
Naam. Allahu akbar.
Ndio madaktari na tabibu namna jinsi walivyo. Sasa ni muhimu sana mtu ajifunze kwanza kujua thamani ya anachokitafuta, ili hii sasa itampelekea yeye kujua thamani ya, yani kutoona thamani ya anachokitoa maadamu kipo anachokitafuta ambacho ni bora zaidi kuliko anachokitoa.
Naam. Kitafuta. Kita. Naam.
Yani kanuni ilivyo, ukiona unatafuta kitu maanake hicho ni bora zaidi kuliko ulicho nacho.
Kitoa.
Ndio maana kwa hali ya namna hiyo tunasema yani mwenye kujua thamani ya kile anachokitafuta atadharau hiki anachokitoa.
Kitafuta. Kitoa.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuwafundisha watu kwanza wajue thamani ya wanachokitafuta ili wadharau wanachokitoa, iwe ni sababu ya kufikia malengo katika wanachotafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kitafuta. Kitoa. Kitafuta. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, kumbuka kwamba kipindi chetu kinakwenda tu kwa anwani nyepesi kabisa. Ukijua unachokitafuta utadharau unachokitoa. Mimi nikwambie tu kwamba kauli mbiu ni ile ile, mambo makubwa matatu ni lazima yazingatiwe.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa ninataka niongeze kidogo katika jambo ambalo hili tunapozungumza utadharau unachokitoa.
Naam. Ongeza jambo. Kitoa.
Mathalan, katika mfano ambao umetoa, mtu anataka lifanywe kazi ya milioni 600, alafu wakati huo huo anaambiwa vifaa vya shughuli yako vitagharimu milioni 3.
Naam. Naam.
Anaangalia hii milioni 3 kwamba ni kitu bora sana kuliko ile 600.
Milioni 600.
Maana yake ni nini? Maana yake huyu hajajua thamani ya ile milioni 600, bali yeye anajua thamani ya hizi ngapi?
Milioni 600.
3. Ndio. Kwa hiyo tuna ambayo anatoa leo.
Ambazo hazitoa leo.
Kwa hiyo tuna kazi ya msingi ya kuanza kumuonyesha kwanza thamani anachokitafuta, thamani ya milioni 600 katika milioni 3.
Kitafuta 6 3. Maanake ukipiga mahesabu kwa haraka haraka hapo utapata hizi milioni 3 zitaingia karibia mara milioni 200 ndio zipatikane hizo 600.
Haya, hatari sana. Naam. Sahihi kabisa. Naam.
Sasa hili hata ndugu yangu, ukijua litafuta utadharau unalo litoa. Kwa hivyo ndugu yangu, jambo lako likiwa kubwa, masuala ya kampuni usitarajie utafanyiwa kwa 200,000 au 500,000.
Sahihi.
Jambo hilo haliwezekani. Kwa sababu gani? Maandalizi yake pia ni makubwa, vinavyohitajika pia ni mambo ambayo yanataka uandalizi wa hali ya juu sana. Hivyo ndugu yangu ambaye unatufuatilia, ni kipindi kifupi sana ambacho kina tija ndani yake. Una kampuni yako inafeli, inasuasua, una madeni yamekukaa kooni, namna ya kufanya hakuna, namna kunasuka ipo. Nini cha kufanya? Ukipata wasa unaweza tu kumtafuta Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba zake unazoziona hapo, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora. Tunayo kauli mbiu tunasema mambo makubwa matatu ni lazima uwe nayo. Kwanza, ujue unachokitafuta ni nini.
Sahihi.
Pili, umheshimu anayefanya hilo jambo lako. Ukiwa na nidhamu na heshima kwa yule anaolifanya jambo lake, maana yake utaliheshimu jambo lako na yule mfanyaji utampa hadhi na heshima kutokana na unavyoliheshimu jambo lako. Hivyo mfanyaji naye pia atalifanya jambo lako kwa hali iliyokuwa bora kabisa. Hivyo tumia fursa yako sasa kukagua, je, mimi nataka nini na nini nifanye na kipi ambacho nitakipa hadhi na heshima kwake, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora. Ndugu yangu, kampuni yako inakwenda kusimama. Ndugu yangu, yani madeni yanakuweza kuepuka. Ndugu yangu, amani inarudi kwako katika moyo wako na familia yako na shughuli zako kwa ujumla. Tumia nafasi sasa, mpigie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali muda huu ili aweze kukupa utaratibu wa namna gani jambo lako linaweza kuwa. Kumbuka, lazima uthamini unachokitafuta na udharau unachokitoa. Mambo yawe ni mazuri kabisa. Mimi nikuage nikwambie tu, tukutane tena kwa wakati mwingine mahala pengine, ingawa tunamchosha sana Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa maeneo mbalimbali, lakini haina shida, tuko naye bato kwa bato mpaka mambo yawe safi kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.